Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Haya maumivu sio Malaika peke yake, ni maumivu ya wanasimba na Tanzania wote, kwa watu ambao wanajua mpira. Maana ili kombe tungelichukua ingekuwa ni faida kwa Watanzania, sio faida kwa Malaika wa Simba au faida kwa kocha Fadlu au faida kwa Rais Mwinyi, ni faida kwa Watanzania wote. Kwa hiyo wote tuna maumivu. Yes.
Mnarudi sasa, watani wenu mnarudi rudi vipi mtaani?
Tunaposema watani, hao ndio watu ambao kwamba wamehusika 95% kuhakikisha kwamba hii mechi kwetu tunaingia katika hali mbaya. Nadhani tumeshuhudia mchezo umeanza ndani ya dakika 20, sawa, tumefanya hujuma takriban faulo kama tatu. Yaani tunafanya faulo, refa anafanyaje, anapeta. Kwa hiyo ni miongoni mwa jambo ambalo lilisababisha kwamba leo hii kwamba tusifanikiwe ni refa.
Ni referee.
Ni refa tu. Refa yeye ndio mwenye maelekezo, ambaye amepewa maelekezo, hajatumia sheria 17 za soka, ametumia sheria 6 au 7 za kielezo maelekezo. Ni hicho kitu ambacho kwamba tumekishuhudia live. Tumeona kipindi cha kwanza tunaona goli moja, kipindi cha pili tunaingia tunapiga dakika 56 tunapata kadi nyekundu ambayo hakika hata wewe ndugu mwandishi habari au Tanzania wote huwezi kutoa kadi nyekundu. Ule ni hujuma ambao ni wa live kabisa. Yaani hujuma ambayo kwamba tunajiuliza swali kwamba tumewakosea nini? Lakini haya tuliyajua tokea mwanzo. Tuliyajua tokea mwanzo. Miongoni mwa watu ambao wametuanisi sana ni Engineer Hersi.
Hamuoni kama mmepata kichaka tu cha kujifichia kuhusu refari na kadi nyekundu?
Sasa unaposema kichaka, tumepewa kadi nyekundu, wewe ndugu mwandishi wa habari, soko nalijua. Baada ya hapo tumepiga goli la pili. Refari amesema pamoja na VAR wakasema ni offside. Niambieni nyinyi waandishi wa habari, ile offside nani kazidi?
Mfungaji wa goli.
Mfungaji wa goli ndio aliyozidi. Amezidi nini? Niambieni amezidi nini?
Kwa hiyo mnabishana na VAR, mtu anaonekana zaidi kwamba amezidi, ameruka kichwa akiwa peke yake.
Akuluka kichwa kwa peke yake sio shida. Wametuonyesha wapi katika mstari wao VAR kwamba wao wamechora mchoro kwamba yeye amezidi bega? Maana VAR nini? Wenzetu wazungu kule Ulaya wakisema mtu amezidi hawatumii propaganda. Sawa, wenzetu wanapiga mstari kabisa ambao wanatuambia bwana hapa amezidi huyu kichwa, huyu kazidi mkono au mguu, lakini hatujaona.
Wakati mnakwenda katika mchezo huu, watani wenu waliwatahadharisha na kuambia referee ambaye anakwenda kusimamia sheria 17 za mchezo ndiye ambaye alitunyonga kule South Africa, nanyi mkaingia kwa kutamba ya kusema hili tunabeba. Leo imekuwaje?
Na ndio maana tumesema kwamba na ni kweli refari huyu huyu, nakumbuka kumbukumbu kwa ninayo, wala hujanifunga maneno, ni kweli aliwafanyia ukatili wa kijinsia Yanga Africa. Sawa, lakini tuliwacheka Yanga Africa. Sawa, lakini leo hii huyu refari amekuja kutulipizia maumivu yale yale ambaye aliyopewa Yanga Africa, na sisi ametupa maumivu kama yale yale.
Inaumia.
Kwa hiyo na huu unataka useme ni ukatili wa kijinsia?
Ni of course. Of course.
Kwa mmefanywa ukatili wa kijinsia.
Yaani kwamba tumefanyiwa ukatili wa kijinsia kwa sababu yani sisi Simba kama Simba tumecheza mchezo, tumewazidi kila idara, sio ball position, sawa, tumewazidi shoot on target, tumewazidi kila kitu, lakini hata magoli tumedumbukiza magoli mawili, moja limekataliwa. Maana yake nini? Refari tayari alishaandaliwa. Refari yule hakuwa refari wetu. Niwaambie ndugu waandishi wa habari na Tanzania wote, kwa staili hii Simba, Yanga tutakuwa watu kushiriki tu michuano hii mikubwa.
Kwa nini kifanyike sasa?
Cha kufanyika lazima kwanza, Tanzania lazima tujue kwamba ni nani ambaye anatuhujumu. Simba tumejua.
Mmegundua ni upi?
Sawa, Simba tumegundua ni mtu ambaye anatuhujumu ni Engineer Hersi.
Nani?
Ha?
Lakini huyo injinia unamzungumzia yeye amehujumu, na wao walihujumiwa.
Wakati anahujumiwa yeye sio rais, yeye sio mwenyekiti wa vilabu. Sawa, wao walihujumiwa wakati yeye sio mwenyekiti wa vilabu, lakini Engineer Hersi ofisi yake iko Morocco.
Lakini amehujumiwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ya kwamba hata Yanga walipodhulumiwa lile goli engineer ndiye aliyehusika?
Yanga wao walidhulumiwa kwa sababu ya rais wa CAF. Sawa, kwa sababu yeye ndiyo mwenye timu. Lakini leo hii Engineer Hersi kalipiza kisasi. Niwaeleze, Simba anaingia nusu finali, hatujamuona Mtanzania Engineer Hersi akisimama na kuwapongeza Simba Sports Club.
Ulitaka asemeje?
Yeye ni rais au yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, nieleweni maana yake. Lakini pia ni Mtanzania huyo.
Hajawapongeza hata
Ukiangalia CAF na peji zao, kila hatua timu ikiingia wanatoa barua kupongeza.
Malaika hajawapongeza hata Mamelodi wala Piramidi, lakini maana yeye ndo rais wao wa vilabu vyote barani Afrika.
Naam. Ni nukuu, bado huyo mwenyekiti ni Mtanzania. Bado mwenyekiti timu mojawapo imetoka Tanzania. Kwa maana yake bado hata kama asipopongeza Mamelodi, yeye ana wajibu wa kuipongeza timu ambayo inatoka katika nchi yake.
Watani wenu walitoka na kusema kwamba wanasikitika kwa hichi ambacho ameamua kukivaa, kwa maana kwamba rais wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar juu ya gharama za uwanja, kana kwamba baada ya mchezo atajutia kwa hiki ambacho amekibeba.
Gharama za uwanja ambazo serikali ya Zanzibar imefanya, mimi niwaeleze kitu kimoja, msitake kunifunga, lakini mimi najua kuna janja janja nyingi ambazo zimefanyika juu ya hii mechi. Hata rais wa Zanzibar sitaki kumzungumzia, rais mpendwa, rais ambaye ana upendo mkubwa na Simba, Simba yetu, lakini naomba msije mkanipandisha hasira. Sawa, tunajua kila kilichoendelea. Sawa, tunajua kila kilichoendelea na kila kilichofanyika. Kwa hiyo tushukuru tu kwa kile ambacho rais wa Zanzibar ametufanyia.
Lakini wao visiwani Zanzibar hawakuwepo, mnapowahusisha ni kama mnawakosea.
Maana nyuma mwiko wapo kila idara. Sawa, nyuma mwiko wapo kila sehemu.
Mpaka kwa babu.
Sawa, sio kwa babu, wapo mpaka hadi makaburini. Sawa, niwaeleze mambo ni mengi ambayo yamefanyika, na sisi Simba tunajua, na ndio maana Mzee Dalali alisema kwamba tutazana mtu.
Kwa hiyo mzee Dalali kachemka.
Sawa, amechemka kwa sababu wahuni wamekuwa ni wengi. Yaani mchezo wetu tumeingiwa na wahuni wengi sana. Wahuni wamesababisha leo hii Simba tunafedheka, Simba tumeadhirika, Simba tumeshindwa kuchukua kombe. Ila niwaeleza wana Simba wote tunapaswa tuwapongeze viongozi wetu wa Simba.
Ubaya Ubwela umeshindwa kufanya kazi nje ya uwanja, kana kwamba tunashuhudia baadhi kiunzi ambacho ni kama mliwawekea kwenye magari waliruka na hawakupanda. Hii labda inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea mchezo kuwa mgumu na kupoteza kikombe.
Sasa kama wao tuliwapelekea gari wakashindwa kupanda, ni nani kapa maelekezo?
Eh?
Maelekezo yametoka wapi?
Alafu na wakati wao wameshukia uwanja gani?
Airport
Airport ipi?
Zanzibar.
Zanzibar.
Zanzibar. Wao ni nani ambaye kavisha siri?
Sijajua mimi na wewe.
Na ndio maana
Walikuwepo viongozi wao muda mrefu sana na wana ubalozi hapa Tanzania.
hapana, nieleweni kitu kimoja, nieleweni kitu kimoja.
Au Waarabu wa Berkane, au Waarabu wa Berkane kutoka Jangwani.
Nisikilize. Kuna wakojani ambao Yanga Africa ambao hao wanaongoza. Maana nasema kitu, mimi nasema shida iliyopo, mimi namlaumu mtu mmoja tu.
Nani?
Sawa?
Nani huyo?
Na huyu dada yangu samani, huyu nina wasiwasi, anasema kwamba huyu injinia sio injinia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hapana, huyu ni mwenyekiti wa vilabu vya pombe barani Afrika.
Ni nani?
Sio mazuri eh? Ni mwenyekiti wa vilabu vya pombe barani Afrika.
Una maana gani kusema hivyo sasa?
Sasa kama tuna mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na Mtanzania, hatuoni msaada wake. Sasa huyo ni nani?
Kana kwamba mngechukua kombe ili mngelikumbuka la kusema kama mwenyekiti hajawapongeza, mwenyekiti sijui hivi na hivi.
Tulishasema tokea awali, kama mna nukuu interview zangu, nilisema katika miongoni mwa mtu ambaye simuelewi, anaishi katika utani, aishi katika uongozi wake. Yeye ana vyeo viwili, ana vyeo mwenyekiti na pia na rais wa Yanga Afrika. Yeye anawekeza sana kwenye Yanga, awekeze kwenye kimataifa.
Mmejisikia vipi sasa kupoteza kombe mbele ya rais?
Ukisema kujisikia neno baya sana hilo. Sawa. Ila kiuhalisia tumejisikia vibaya mno na tumeumia sana. Miongoni mwa maumivu ambayo tumeyapata sisi Simba ni kupoteza. Hii fainali ya pili. Hii ni fainali ya pili. Ndio timu pekee ambayo tunacheza fainali na kombe liko uwanjani.
Maumivu ni makali.
Sawa, sio makali peke yake, ni mabaya mno. Sawa, lakini ndio Simba peke yake tumeweza kuonyesha kombe liko uwanjani katika taifa hili toka taifa lizaliwe. Hamna timu nyingine.
Lakini hamuoni kama mmeleta kombe liko uwanjani, lakini kama najisi mmelinajisi kombe hivi kulileta hapa, kombe limeondoka.
Hapana wewe ndugu mwandishi wa habari, na sasa tuko Yanga.
Kwa kumalizia, mlikusanya baadhi ya waliokuwepo miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo katika fainali ya 93 na waliweza kuzungumza na wachezaji kana kwamba tulitegemea iwe hasbabu ya kujifunza kuto kurejea makosa. Kombe limeondoka tena hapa hapa nchini Tanzania. Utofauti ni visiwani Zanzibar. Na lipi la kuzungumza?
Ujuma, nieleweni, tumefunga goli la kwanza kipindi cha kwanza, lakini pia dakika ya 56 tunapewa kadi nyekundu bila makosa, lakini kocha msaidizi anapewa kadi nyekundu. Sawa, Kocha Fadlu anapewa kadi ya njano, lakini bado dakika takriban ya 80 na ngapi tunapiga goli la pili. VAR inafanyaje? Inakataa. Maana yake nini? Na tukiangalia, mimi nitaenda kwenye simu, nitaiona ile offside kwenye simu. Maana tuna tabia hiyo Afrika kwamba offside hawasemi VAR, offside wanasema mdomoni, lakini pia kwenye simu ndo tunaziona.
Malaika, unaingiaje kesho kazini kwako?
Kesho sitaingia kazini.
Shukrani sana.
Kesho kazini siwezi kuingia. Nitapumzika nyumbani.
Shukrani sana.
Asante sana.